Sasa mimi nataka nikupeni siri moja. Naitaka hii siri. Wangapi katika msikiti huu hawana matatizo? Hana tatizo kabisa. Anyoshe mkono juu. Kiache vitoto vidogodogo vinalelewa nyumbani. Katika sisi umri ambao tayari tushaanza maisha, nani hana matatizo? Anyoshe mkono juu. Mzee, huna matatizo wewe? Naam? Nataka ambaye hana matatizo. Sasa mimi nataka nikupeni leo dawa ya kuondoa matatizo. Kuna watu wana matatizo kazini kwao, wanapofanya kazi kuna matatizo. Kuna watu wana matatizo kwenye biashara zao, wapo watu wa namna hiyo. Kuna watu wana matatizo na wake zao. Kuna watu wana matatizo na baba zao. Kuna watu wana matatizo na mama zao. Kuna watu wana matatizo mbali mbali. Kwa kifupi kwamba sote tuna matatizo. Mimi naizungumza hapa, mimi pia nina matatizo. Sio kusema yule mzungumzaji hana matatizo. La, mimi pia nina matatizo mengi. Yaani umeona ni Firdaus humo. Usione Firdaus imekaa tu, pia kuna matatizo huko. Sasa hapa msikitini hapa pia pana matatizo hapa. Imamu ana matatizo huyo, mkatibu ana matatizo, matatizo. Sasa tunayaondoa vipi haya matatizo? Yule waziri unamwona tumbo lake pale, ana matatizo yule. Sio vile ukasema tumbo lile nini? Ana matatizo. Maana matumbo yale yakiingia sehemu shehe yanatisha. Sasa Mwenyezi Mungu amesema tufanye mambo mawili tu, atatuondolea matatizo yetu. Unajua hii Qur'ani hii ina ladha sana, lakini kwa mtu mwenye kuifahamu. Isiyo tunaisoma kama kasuku tu. Ingia ndani ufahamu nini kinasomwa, nini kimeandikwa, nini kimekusudiwa. Tamu sana hii Sheikh, lakini wengi tunaisoma kama kasuku tu. Ndio maana Bwana Mtume alimlalamikia Allah mara moja akamwambia, Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume akatabiri akasema itafika zama Waislamu huko mbele wataisoma Qur'ani kama kasuku tu. Kasuku ukisema si anaiga, lakini anajua hicho alichokisema, hajui hataelewi. Ndio sasa hivi tuko hivyo kwamba tunapenda kuisoma Qur'ani. Kuna watu ndani ya Ramadhani iliyokwisha wameihitimu mara 3, mara 4, mara 5, mara 10, lakini kuna vitu humu ndani ukiingia vitamu. Sasa wewe unakaa na matatizo mpaka leo, wakati kuna vitu viwili tu Mungu anakuambia ukivifanya mimi naondoa matatizo yako. Na Mungu anasema uongo, mzee Saburi? Hasemi uongo. Sema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Enyi mlomwamini Mungu nyie, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni kweli. Sio Shekuma? Mambo mangapi haya? Mambo mawili tu. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mungu na semeni kweli. Matunda yake nini? Yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni mambo yenu, atakutengenezeni matatizo yenu. Yuslih lakum a'malakum, mambo yenu Mungu atayatengeneza kwa kuwa wacha Mungu na kuwa wa kweli. Leo tumekuwa waongo kama sisi hakuna bwana. Yaani Muislamu leo kama unakwenda unamuomba kitu akikwambia inshallah nitakupa ndio upate. Yaani wewe ukajitetea matumaini kwamba yaani inshallah nitakuja bwana. Shehe haji bwana. Yaani akawa anajifichia pale kwenye inshallah. Tuweni wa kweli. Tuweni wa kweli, tusemeni kweli. Mwenyezi Mungu ameahidi kututatulia matatizo yetu, lakini sio hayo tu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Shekhe, madhambi ndio yanampeleka mtu motoni na thawabu ndio zinampeleka mtu wapi? Peponi. Yaani kama ingekuwa madhambi yanatoa harufu, shekhe, tusingekaribiana. Tuna mizigo mzee. Uongo mzee? Tuna mizigo ya madhambi shekhe, lakini hainuki, hatujijui hapa. Imekuwa siri, tutakuja kujua siku ambayo tumeondoka katika maisha ya dunia haya. Kwa hiyo tuweni wa kweli.
Imamu anakuwa mkweli kwa maamuma, maamuma mnakuwa wakweli kwa imamu wenu. Baba anakuwa mkweli kwa watoto, watoto wanakuwa wakweli kwa baba yao, mke anakuwa mkweli kwa mumewe, mume anakuwa mkweli kwa mkewe. Tunakuwa wakweli kwenye biashara zetu, tunakuwa wakweli kwenye ofisi zetu, tunakuwa wakweli kwenye maisha yetu, tunakuwa wakweli kwenye kila jambo. Qulil haqqa wa in kana, sema kweli hata kama chungu inauma, wewe sema, hakuna kupindisha pindisha. Ukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu anasema nitakutengenezea mambo yako, utakuwa huna matatizo makubwa makubwa, utakuwa vitatizo vidogo vidogo tu hivi vya kawaida kawaida, lakini tuna matatizo makubwa sana, kubwa sana.
دعوتك ربي ومن لي سواك، فيا رب حقق دعاء من دعاك. دعوتك والقلب في فرحة.